Hello and welcome to the Wicked Edition. I'm Dr. King'ori. We have a great show lined up for you kama kawaida. It has been a very confusing week, especially after Father John Pesa made the following statement.
Mawe ya King Suleiman alikuwa mawe mmoja na aligonga Goliath mara moja taro.
We all know that the Bible says that Goliath was killed by David. So from that clip by Father John Pesa, we have not established kama ni John anaongea ama ni Pesa, but sana sana ni Pesa because hapa Kenya mahali kuna pesa, when it comes to a murder case, you can never know who killed who. Jokes aside though, the deputy president was present at the event where King Solomon was falsely accused of murder. And one point that stood out is that there is no doubt that DP akona pesa. But then again, if you put yourself in DP Ruto's shoes, why would you trust a person who believes that Solomon killed Goliath when he tells you that you are the next president? But then, who are we to judge? Hivyo vile ametuambia Solomon ndiye aliua Goliath, ndio hata sisi tuliambiwa David ndiye aliua Goliath. So sisi wote tulisikia. One thing for sure ni at this point there is no denying that pesa huchanganya injili. And this is not the first time. Pesa is on record for facilitating Judas' betrayal of Jesus and Solomon killed Goliath. Now, I will not be shocked if the book that Mchungaji read that from imeandikwa Jesus was the son of Pharaoh. Now, I think we just discovered the opposite of the gospel truth. Anyways, we have a great show lined up for you. One of our guests for this episode is one of the finest rappers in Kenya. Msichana mmoja akona flow moja noma sana na mistari za kimataifa. She is just phenomenal. Fena Gitu is in the house. Also with us in studio is a familiar face to Kenyans from a very tender age. He is popularly known as Baha from the TV show Machachari. Kamau Baya is also in the house. We'll be talking to them in a bit, but first, the NMS Director General, that is the Nairobi Metropolitan Service Director General, Mohamed Badi, this week announced that very soon it will be mandatory for Nairobians to set aside a day to clean up the city every month. Yani Nairobi na vile watu huoshwa bado haijawahi kuwa safi. Now this announcement has been met with mixed reactions, but I can't wait for how interesting the implementation of that will be. How will Kanjo guys even arrest Kenyans for littering? Sasa unanishikia nini? Nani anakuambia hiyo ni takataka nimetupa? Sijaitupa. Nimeiweka mahali mimi najua ndio siku ya clean up, najua mahali takataka zangu ziko. Haters are of the opinion that this is just another platform for supremacy battles between the NMS and Governor Sonko. Ati the theory is, vile Governor Sonko alikutana na Mbogi Genje kwa ofisi yake, NMS sasa wameamua kupromote Wasafi. Now, away from the politics, the cleanup exercise is a very good initiative. Having worked very well in Rwanda, if well executed in Kenya, it could get to levels where people will even be forced to break up outside the county. No dumping inside the metropolitan. In other news, a watchman has been awarded 1,000 shillings only. Thou! After a 5-year court battle with former employer. Why is that even news? 1,000 bob is 5 times what politicians pay their employers every 5 years as a tip to be elected. So tuachane na hiyo story. This week, a section of students returned back to school amid strict COVID-19 prevention measures, as in only class 4, class 8, and Form 4 students have since been allowed back. What an interesting version of the 844 system. But as a classic practice of social distancing, you must agree that that's a classic style of social distancing. The Ministry of Education has ensured that all students are at least 4 years apart. This clip of schoolgirls being treated as dowry in the name of sanitizing has caused an uproar.
Haya, sawa.
There you have it. Your children are safe from ticks. Hapa mtoto anapata e yake safi. Ticks zote zimeuliwa. Now, there's a never-ending debate in this country about the relevance of what we study in school versus what the job market offers. Watu wengi sana hapa nje wanafanya majob zenye hawakusomea.
We have also covered the concept of unemployment, and we've tried to explore the mystery of how we have graduates who have done marketable courses lakini wanajipata na different career paths. The most recent has to be the example of a case covered by NTV, the story of Tony Kipchirchir, who graduated top of his engineering class at Egerton University 5 years ago, na sahi anafanya job ya mkokoteni. See, people have argued that there's a problem of people being too rigid in line with what they went to school for. Other people have argued that why study and you will not use that knowledge anywhere? Also, a section of people will argue that some graduates are victims of the system. Or how else do you explain the over 100 degree courses that were set to be scrapped off from 2019? What happens to watu walikuwa washa graduate na hizo courses? As we ask ourselves those questions, this episode is partly about that and a highlight of people who have succeeded even after taking different career paths. Lakini kuna zingine ni life to happen. Kama ile video ya Baha mmekuwa mkishare online.
Sijafika penye nafaa kujua vitu. Niko miaka 10, sifai kuwa darasa la saba.
Baha hopes to be a scientist once through with his education.
Many months later.
Wadau, wadau.
Wale wabaya sini wale wabadadan kaona shuku neza hadi cheki china.
Oh, those guys are oh my God.
We are back with Baha and Fena Gitu after this short commercial break. See you guys in a bit. Welcome back to the Wicked Edition. I'm Dr. King'ori. Show nzito kama kawaida. Our guests for this episode where tunataka kuexplore other careers zenye ama career paths zenye watu wamechukua differently na wakaenda kusucceed and how their journey has been ama how the process has been for them. Fena Gitu na Kamau Baya aka Baha are in the house.
Yeah man, yeah man.
Nilikuwa nimeuliza Baha aligrow up wapi? Nilikuwa nataka niambie mtaa yake, nikakumbuka aligrow up kwa TV.
Ah. Ushaanza, ushaanza.
Manze, ni aje?
Poa sana bro.
Uko fiti sana?
Niko best.
Ah, karibu sana. Leo conversation ni about vitu zenye msee alikuwa ana hope kufanya in terms of career, alafu things that changed course kwa barabara, but we ulianza na career ukisoma, as in vitu watu wanasomea we ulianza kufanya, si ndio?
Manze. Yeah, true.
Fena alisoma ndio akaenda kwa vitu zenye watu hufanya bila kusoma, si ndio?
Eh,
By the way, we ufeelaje ati we uko na degree na Timidat ndio yako high rotation?
sina feelings nayo, si kila mtu na mambo yake.
Eh.
Eh.
Hakuna
Sikusomea degree ya music, tuanzie hapo. So siwezi sema ati
but isn't si
bahati ya mtu, baha ya mtu.
hujaisikia relationship ya degrees na hit?
Eh, wacha nisiongelee msee.
Noma, noma ni nomare hapo.
Ni ngumu, kila mtu na yake.
Yeah. Timidat ni beshte yangu, anajua, si mwenjoy sana.
Mm.
Pia amekuwa kwa guest kwa show. Pero wako, your mom, convincing them ati hey, ni aje umepelekwa shule ufanye psychology alafu ufanye music, ama music ni just a facade, ama psychology ni just a facade? Which one ni gani main? Music.
Music ndo ilikuwa, I'm a full-time musician.
Music full time. So school fees ya psychology ilienda na maji.
Nilimpatia degree, nikamwambia mama asanti, sasa naweza taka kufanya kenye mi nataka kudo. But nikiwa uni already nilikuwa nishaanza kuperform. So alikuwa na idea of what I'm trying to do, but even I didn't know like ndaanzia wapi, nitadu nini.
Okay.
So with time, I remember like soon after uni, I was jobless, niko tu home. So mother ananiambia, see, I get you, alikuwa na work bank kitambo, so ako na hizi kone za Ministry of hizi ma treasury, sijui foreign affairs.
Yes.
Si nikupati uende utafute huko kazi, you know you can even start your fan base there. Nikamwambia mom, just relax.
Chill.
Itakam, itakam.
So ulifanya degree ukaenda ukapatia mama yako after high school. So it's your mom who has a degree in psychology.
In international relations and psychology. Nikamwambia tu asanti, acha saa nifanye hiyo kitu.
So was it really necessary going through school?
Yes. Oh yes, that's the afadhali nikuwe nayo kwa akili than nisikuwe nayo at all.
Na utumii sini yako nayo?
So for me, the thing that I knew for sure was that school has to be done. Na hata sahii nikapata opportunity naweza taka kurudi chuo. Sasa sija decide ni naweza do, but I feel like education is the most basic necessary tool for any child to have and up to the highest level possible.
Yes. Okay.
So for me, it was to get the first degree.
Yes.
My idea would have been to be a diplomat, to deal with foreign policy, which now I guess I can say I'm translating it as a musician. I'm an ambassador still.
Yes.
So those skills that I learned, with relating with people, I get to use them somehow, niki travel, nikiwa home. So ina come in handy.
Baha.
Yeah, man.
Uitwa Baha ama unaitwa Kama?
Kama.
Siku hizi unaitwa Kama.
Okay, like na wase wengi muitwa kama.
Oh, Baha ni jina ya TV, Kama ni ya Gengetone.
Unajua ba ni character at the end of the day.
Oh, Bahani kwa character, okay.
Ba ni hiyo character, huo mlafi huyo nani. So kama ni a whole different person.
Na ili influence kama hiyo character ime influence the person you are, ama wewe ndio uli influence hiyo character? Wewe ni mlafi in real life.
Okay, hiyo sasa ilikuja kuniingia juu unajua ukiact kitu sana inaingia tu, unapenda hiyo food.
Unaanza kuwa mjanja.
So unakulanga food sana. Na inaendanga wapi?
Mbaya mbaya. Nashindwa manze, nashindwa. Nashindwa.
Eh, manze.
Nashindwa manze.
Naweza penda kujua ulikuwa unataka kuwa nini ukigrow?
Okay, sa kuna kameme kalikuwa kana safi, so at least wase wanajua. Nilikuwa nadai kuwa scientist mbaya.
Ah. Au ulikuwa unataka kuwa scientist?
So nilikuwa nataka the best, ile the best occupation. Lakini si ni life. But like una adjust na life vile inakam. Vile tu Fena amesema.
Okay. Aha. Na unaweza kuwa, si uko na ngoma na ngoma yako inaweza kuwa classified kama gengetone.
Well, for sure.
Si gengetone?
Not really.
Wale wabaya? Si gengetone?
Hiyo ngoma kwanza hata ina sound more of dancehall than gengetone. 'Cause tuliiba beat fulani ya msee anaitwa Black Rhino.
Ah, okay.
Tukai remake.
Okay.
So hatujaiba from gengetone. Tumeiba from dancehall.
Sijawahi. Aki, I hope watu wa corruption wanawatch kitu kwa sababu I've never had, inaitwaje, robbery presented so nicely.
Mtu akiadmit.
Unaget?
Weze nimeangalia nikasema, ni kweli?
For sure. Unaiba beat as in hata nini Wakiridho. Wakiridho is a whole hiyo loop imeibiwa yote.
Yes.
Na ngoma inasonga.
Ah, Fena, at least najua nini ili happen. We nini ili happen between scientist na
Na usanii.
Okay, mi by the way kusema kweli, ni lack of hizo opportunities.
lack of hizo opportunity
Unazisearch, unazisaka mbaya, zinakosekana.
za kukuwa scientist? Hizi shindwa platform ya kuchinja mende.
At the end of the day, mi niliingia chuo nilikuwa better in humanities, but nilikuwa nataka kuwa scientist. Haiwezi happen.
The same thing nikushow.
Ah, si opportunities, sema ni
As in, ni nini sasa kasi opportunity?
unajua basi hata mimi naweza argue ningekuwa engineers, but opportunities za kupata physics 70% ndio sikuwa nayo. Ama? Isn't that the same argument?
Okay, not really.
Eh, ni different.
Yeah.
Aya, Fena, the idea of kukuwa celeb as a job, right? Definition yako first ya celebrity ni gani?
Celebrity, but I think sija come around to it sana, but naweza sema mtu ako celebrated, mtu popular, mtu, yani mtu muona sana na ako na position fulani.
Yes. Na siku hizi wase ukuwa encouraged that ni aje unaweza kulia talent yako compared na the traditional courses zenye kuwa lawyer, pilot and hizo ma career zingine, lawyer, pilot na mimi. Then unakaa unaangalia options on the table, like hiyo tuseme artist, as an artist in Kenya, is it a worthy path to follow? Tuseme mtu alikuwa anataka kuwa scientist, but huyu alikuwa actor from kitambo, wewe ulikuwa umefanya international relations, but now you are one of the best rappers, one of the finest MCs in the country. Is it a path worth following?
I would say so. I mean, I'm living proof and so is he. So again, like, and I think nafaa tu kuandika wimbo about consistency.
But
Ukishafanya, ukishaamua hii ndio path yako, ipatie your all.
true.
'Cause then hakuna point ya kuifanya. So kuna wenye wako na hiyo gift. First, of course, lazima ukuwe na hiyo gift na lazima ukuwe Umeipractice na umeiperfect, then the rest now is your hard work, which is the bigger part of it.
Okay. Baha, wewe, there are people who nitwaji, are working hard to get what you had growing up. Like kuna msee sahi anawish anaweza get opportunity kwa TV, right? Does it pay as much? Like kama sai ndio upate, you've been an actor on TV, prime time and everything, si ndio? But now unaenda unataka kukua, unaingia pande ya music, for example, si ndio? Acting in Kenya, is it a stable thing that someone can look forward to ama it's a seasonal thing?
Kuwa honest, hakuna profession sure bet Kenya. As in ni kutry. Na mwenye ana try best kwa any profession ana make. Hivyo tu.
As in apart from KEMSA na NYS, hakuna profession ingine?
For real, hata politics, unaona mtu ana try politics anatolewa nje dakika ya mwisho, last minute. Hakuna sure bet.
Yes. Na experience yako ni gani being an actor na now? As in, kama character ya Baha imekukazia kuget other gigs za acting kwa sababu watu wanarelate na hiyo character?
Well, Yeah, inaitwa kutypecastiwa.
Oh.
Wase wanaona unaweza fanya tu hiyo role the best. Like as in huwezi kuwa versatile, ufanye another better role.
Is it fair to say that wase huamini kama nyinyi vile mlikuwa kwa teli, by default washakuwa maballer, like nyinyi mna roll? In fact, I think it's real.
The perception is real, yeah. Na huwezi wa blame.
It's not, that's not the situation.
'Cause unapambwa hivyo kwa TV ndio uuze.
Si hata si hata ufikiria nyinyi ndio mkishakuwa kwa TV machachari, wewe ndio unalipa rent home. You are the head of the family.
Yeah. Okay, by the way, for sure mi nilikuwa najilipia my high school fees, so at least una get, yeah, mi nilijilipia fee na bro, so hapo tulikuwa poa.
Ni poa.
Okay.
Yeah,
Sawa sawa. Do you think basi talent inafaa kuwa classified as a career ama ni leisure yenye iko na bonus?
Hey, mi kwangu ni career, sijui about mtu mwingine.
for sure.
For real?
It can be your career, it could be your hobby. Again, what ni kila mtu na individuality at the end of the day.
Mi na feel ni the amount of effort mtu anaweka,
Inaweza kuwa pia bado ni hobby.
si ndio?
Inaweza mi huona kaa Davido ni hobby anapenda sana na ako passionate about, but ha need music.
I need.
Like hata yeye mwenyewe yusema anaweza kuwa billionaire tu sahii bila hata mziki.
So anajua biz, but like as in anaifanya, I see.
Anajua anaifanya juu anapenda.
Na siku hizi kuna wasee hata siku hizi hata si lazima ukuwe na talent, ni YouTube channel tu, si ndio?
True.
Bahati yako.
So ni wewe ukiangukia.
Yani ukiangukia umeangukia.
Watu wa realize venye internet ili open up like the entertainment scene. Ili open up opportunities to more people. Kabisa, all avenues, podcasts. Siku hizi wasee wahitaji kutafuta nini, like as in slot kwa radio show. Anaanza tu yake mtaani.
Na wewe kama ulikuwa ushakuwa star ukiwa shule, haukuwahi fika place ukasema sasa hakuna haja ya kusoma na umemake it?
Ai, okay, by the way, kwangu nilikuwa na propeliwa kupita ndio usiaibike.
Usichome.
Usichome.
Oh, kwa hivyo ulipass exams due to peer pressure.
Na in the process okay, uko na conclusions mingi, but hiyo ni part of una get like ulianzia na hiyo, but nikakam kupenda ma subjects ka chem later on nikimalizia.
Ah, as in ukiwa celeb hauwezi vuta mkia in peace.
Manze, okay, unakumbuka Poze ile story yake? Si story ya Poze ilichomokaga yake ya form 4.
Gani hiyo?
Oh, grade yake.
Oh,
Ni grade yake, unachiki kitu kaa hiyo, wase bado wanaona ulichagua mziki juu kuna vile ipande ingine uwezi.
Ulichoma.
Mi nilichagua AE art juu naweza pia, si ati kule kwingine nililegeza.
Ah.
Na ukiwa hiyo time kuna mwalimu alikuwa anaweza kuambia kitu na yeye ni fan mwalimu wetu.
Aya, ati fun kitu gani? By the way, walimu walikuwa wase wengine honest na mtu.
There was good chemistry between you and the teachers.
Good chemistry lazima.
That's why ulichagua hiyo subject. Interesting. Fena, wase wengi wanataka kuwa mastar sahii.
Eh.
Wase wengi sahii wana feel talent ni option ya career. But we umeenda ukafanya psychology na international relations, unaget? Ukapata degree, yes, ukaipeleka home, but uko nayo. Unaget? That's why I'm asking. Okay, ama what will be your word for ule mtu ana feel yeye ako na talent yako tu sawa?
Niko na words mob. Kuna kitu sana mushi na nimesema nikiambiwa, nikiulizwa hivyo that yani don't be fooled by the hype Also. Usione nimepull up kwa gig na Benz ukafikiria, "Eh, Fena ako na do sijui aje." Like, there's always two sides to a story, so you have to be one very very sure of what you're doing, because hii, like amesema, like hii ni kuchoose the path of struggle.
True.
Okay.
So tumechoose a harder path, but the rewards in the long run, like tenfold, they come back tenfold, but only if ume keep your head straight, ume keep your company right, ume stay focused. So unaweza omoka na unaweza kosa kuomoka, so just keep your head above, yeah, above water, so to
Ah, okay.
True.
speak.
Baha, now that wewe mtu yote amezaliwa around the age yenye umekuwa kwa TV anafaa kuwa anakujua. According to you, kuomoka ni nini kama kila mtu anakujua?
Imagine kuomoka si kujulikana.
Thank you.
Kuomoka ni kuwa na do. So perception ya ili kuomoka ya IG ndio hiyo lavish life, unapose na mandae, ekelea title, mtu ajue uko na do.
Upost title deed kwa Instagram.
Exactly.
Nice.
Kama unataka kuflex, as in hii generation yetu tuko so caught up in trying to look nini successful, not actually chasing that success.
Amo being right.
Kwa ground hakuna kitu mtu anadu, lakini pale kwa gram.
So basi hapa Instagram nikiingia ni post kama nimelala kwa shamba, bora mtu asione ni Uhuru Park.
Unajua mtu unaweza sema, mi naweza sema mtu ameomoka ni wa Jesus.
Nimeomoka.
Yani na ile point mi nilisema ameomoka ni mtoi akisign title deed.
Oh, kusurprise.
Ah, bas. Yeah.
Hapo ndo nikasema itabidi sijui nifanye nini
That's what's up.
Hiyo ilinipitaje?
sasa.
Niliona Audi mimi.
Audi ni ya birthday ya juzi. Sasa hizo ni kama saa kucheza, ona, unacheki.
Hiyo ni ya juzi.
By the way, niliona hiyo kitu nikajiambia mimi sijaipendwa na mtu.
Hiyo sasa inaitwa kipindi.
Ati? Ati?
Na hiyo ndio inaitwa saa kipindi.
Hiyo ni kipindi, but sasa ameweza kuiback up na anaangusha pia title deed ya mtoi na yake, anapatia bibi, unacheki?
Hiyo sasa inaitwa Manze, sasa unaona ukicheza kipindi na hiyo, that's the right stunt.
Yeah.
Yeah.
Sasa unajua advantage ni mtu hawezi jua kama ni origi ama ni fake.
Sasa hapo ndio inakuwaga blunder.
Hiyo sasa ni hizo sasa ndio part yenye hata isikuhusishe wewe, pick the lesson you're getting from that, uende uomoke kwako.
Bas.
Wacha wao na shida zao, juu hawatuonyeshi shida zao, so hatuzijui. So what you don't know, you don't know.
Okay. Do you get to a point ujiambie, ah, maze ni aje? Ebu basi wacha niachane na talent nifanye kipindi?
Ni tempting, but again kujijua, lazima ujijue. Mi sijaifuata kiki, sijaitaka kiki.
Yes.
I always try and keep it real juu yani sitaki kuambiwa this you. Unajua venye Twitter mtu anakuja na kuuliza this you, anakurudisha nyuma mali kitu ulifanya kitambo.
Yeah. Yes.
Sitaki hizo. Me, I just wanna keep it real. If it's working, it's working.
Okay.
If it's not, it's not.
Mahali utapata wasee na wewe?
True. Me, I think, okay, wase wako na kipindi wana attract brands. So kama unadu hii kitu for the money more, 'cause kuna msi wingie kitu hustle minded. Kuna mtu anajua ni mboka, ni mboka, ni mboka. Like every stunt ana make lazima i give. Kuna mwenye kama mi wana wase kama kwa music, watu kaa J. Cole wame refrain from going commercial kwa music yao ndio wasi lose ile real audience yao.
Yes.
But kuna mtu mwenye ngoma zake tangu ingie kwa game zimekuwa tu commercial.
Diamond.
Ni kipindi.
Bas Diamond ni hiyo unachikia, as in at the end of the day ata make dough na nini, but ana lose ile grasp ya wale wase alianza nao.
Diamond ndio the perfect example ya. You think so?
But uko na do.
Na losing mbaya. Cole said he started losing, alianza ku lose like mafans wake.
Right.
Yeah.
But
Hakuna kitu, mi personally as a, sorry for to interject.
it's fine, it's fine.
Hakuna kitu mbaya, kitu poa kama kuretain your core fan base wenye wanakutake for who you are, they listen to, they're following your journey and you're giving them your journey through your work.
It's a journey.
Ah.
So kuna iko rooted in deeper, iko deeper rooted such that Bob Marley, how many years later, bado ngoma zake inakutake to hiyo nostalgia inakupeleka to somewhere special.
Zinasikika.
So, and it's not to take away anything from someone doing it purely for commercial reasons, because at the end of the day, lazima ukule.
True.
Okay. Which, hey, na nimekuwa
But hapa ni kila mse kujijua, like unajua unaingia kwa hii art kufanya nini.
For what exactly?
uchague kile unataka.
Na hakuna kitu mbaya.
Haya. Thank you for coming through.
Thank you. Thank you for having us.
Asanteni sana. Always pleasure vibing with you.
We pia ni msee wa power, unajua mahali si upatana na mahali si utafutana.
Cheers, cheers.
Karibuni tena na tena.
Asante sana.
Party people, I hope you've had a good time. I hope mmejibamba leo, but we are extending this conversation to Nation FM 96.3 from 10 to 11 on Monday. Catch the Wicked Extension pale kwenye Nation FM. Usichelewe mazee. As for now, as for today, that's it for the Wicked Edition. See you next week. My name is Dr. King'ori.